وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Shukrani njema ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na swala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama ilivyo kawaida katika siku za Jumanne tunakuwa na maelezo ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, na leo inshallah biidhnillah tunamalizia aya ya mwisho iliyopo katika Suratul Maun. Suratul Maun imetaja sifa za watu aina mbili, almushrikun walmunafiqun. Aya ya kwanza ikataja miongoni mwa sifa za almushrikun alkidhbu biddin, kukanusha siku ya Kiyama, kufufuliwa na kukusanywa na kuhesabiwa na kulipwa watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema araita alladhi yukadhibu biddin. Baadaye ikaelezea vile vile sifa ya pili ya aina ya watu ambao ni almunafiqun, wenye kusifika kwa ubakhili wa kutoa na kutokuwa na rahma katika nyoyo zao, kuwahurumia mayatima, alladhi yad'u al-yatim. Vile vile miongoni mwa sifa za wanafiki tarku salat, hawasali swala kwa wakati wake na wanachelewesha swala kwa makusudi, na wakisimama katika swala wasimama kwa uvivu. Hiyo ikawa alladhina hum an salatihim sahun. Vile vile sifa ya nne ni arriya, kujionyesha katika kufanya ibada ambayo inavyotakikana ibada iwe na ikhlas, kutakasia ibada ile Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kumshirikisha na kitu chochote. Kawa miongoni mwa sifa za wanafiki arriya fi salati, arriya fi zakati, arriya fi sawmi, arriya fi kulli ibadat. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema alladhina yurauna. Sifa ya mwisho katika mkao wa darsa ya leo ni aya ya mwisho vile vile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayamnauna al-ma'un, wayamnauna al-ma'un. Hili neno al-ma'un ndiyo ikawa ni sababu ya kuitwa sura Araaita alladhi yukadhibu bid-din, suratul ma'un, suratu al-ma'un. Na nini maana al-ma'un na nini maana wayamnauna al-ma'un? Kama tulivyoelezea, Qur'ani inaweza ikawa aya na maneno mawili, wayamnauna al-ma'un, ndani yake ikakusanya mambo mengi, kwa sababu ya ahlu ta'wil, wenye kufafanua Qur'an, mufassirun, Wenye kujua ilmu tafsir wakachukua maneno hayo mawili wakabainisha ahkam nyingi na maneno mengi ambayo tunaweza tukapata faida au tutapata faida katika kutafsiri haya maneno mawili, wayamnauna almaun. Kiswahili ni maneno mawili au matatu. Wayamnauna, na wanakataza, almaun usaidizi. Wayamnauna, na wanakataza, almaun usaidizi. Yani miongoni mwa sifa za wanafiki, yamnauna almaun, hawana sifa ya kusaidiana. Sifa ya kusaidiana kwa wanafiki hamna. Sawasawa kusaidiana katika mambo makubwa au kusaidiana katika mambo madogo madogo, wanafiki hawana hilo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akalitaja katika Qur'ani, wayamnauna almaun. Ahlu ta'wil, wenye kujua upambanuzi wa maneno ya Qur'ani na katika tafsiri nyingi za Qur'an, wamekhtalifiana katika kutafsiri neno al-maun. Ulama wa tafsir wamekhtalifiana katika kupanua zaidi hili neno la al-maun ala ra'yaini, katika rai mbili, na kila rai ulama wameitolea dalili, na kila rai kuna masahaba nyuma yake, tena masahaba wakubwa wenye kujulikana katika vitabu vya tafsir kwa hawa ni miongoni mwa masahaba mabingwa mahodari waliokubalika katika ilmu tafsir. Tena kauli ya kwanza. Kauli ya kwanza wanasema wayamnauna almaun, na wanakataza kutoa zaka. Almaun bimaana zakat almafruḍa, zaka za wajib. Kauli ya kwanza. Na kauli hii haikusemwa na mtu mdogo miongoni mwa masahaba, bali mabingwa kama walivyoelezea, waliopewa kipawa mbele cha ilmu na uhodari wa kujua Al-Qur'an Al-Karim. Sasa waliosema wayamnauna al-maun, na wanakataa kutoa zaka, miongoni mwa misimamo hiyo ni Abdullah bin Umar na Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhuma. Wanasema wayamnauna al-maun, na wanakataza kutoa zaka, mali ya sadaqa ya wajibu, zakatul mafruḍa, zaka ambazo ni faradhi kwa kila Muislam kutoa anapofikia kiwango cha kutolewa zaka. Anasema an Mujahidin wa ibn Salih an Ibn Umar wa Ali radiyallahu anhuma qala, wamesema katika sehemu tofauti tofauti, al-ma'un az-zakat. Al-ma'un wa yamna'un al-ma'un bimaana wanakataa kutoa zaka. Waqala fi mawdhu'in akhar, akasema tena Ali na Ibn Umar walipoulizwa nini maana wayamnauna al-ma'un, qala, wakasema as-sadaqatu al-mafruḍa, zaka za sadaqa zilizofaradhishwa. Neno sadaqa, sadaqatu al-mafruḍa ni moja katika majina ya zakat. Moja katika majina ya zakat ni az-zakatu al-mafruḍa. Ad-dalil qawluhu ta'ala innama as-sadaqatu lilfuqara wal masakin ila akhir al-aya. Faqala, akasema Abdullah ibn Umar wa ata amwalihim, wakalifahamu neno wayamnauna al-ma'un ni kukataza zaka. Bwana mmoja alimuuliza Abdullah ibn Umar kama ilivyotafsiriwa na ilivyoelezewa Na Ibn Jarir al-Tabari katika tafsiri yake, anil Mughira qala, anasema sala rajulun Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu, bwana mmoja alimuuliza Abdullah bin Umar anil maun, hili neno wayamnauna al-maun ni nini maana yake? Qala, akasema huwa al-mal, ni mali, alladhi huwa al-mal alladhi yuadda haqqahu, ni mali ambayo ni lazima yanapofikia kiwango cha maalum kilichowekewa na sheria itolewe haki yake, ay az-zakat, zaka. Anasema Ibn Mughira, qultu, nikamwambia Ibn Umar, inna ibna ummi Maktum, inna ibna ummi Abdullah, hakika Abdullah ibn Mas'ud yakulu, anasema huwa almata'u, ni vitu vidogo vidogo, alladhi yata'atahu an-nas, vitu vidogo vidogo ambao watu wanapeana. Qala, akasema huwa ma aqulu lak, ni kama nilivyokuelezea, almaun bimaana az-zakat. Sasa aya hii inaelezea wenye yukadhibuna bidini, kisha yad'u al-yatim, baada yake la yusalluna fa idha sallu sahu wa yurauna an-nas, kisha baada yake hata zaka wanakataza, hata zaka wanakataza. Labda kuna dharura ya kujua mtu ana hukumu gani ikiwa ana uwezo wa mali, baada yake yamnauna almaun, anakataa kutoa zaka. Nini Uislamu unamchukuliaje mtu kama huyo? Sheria ya dini ya Kiislamu na hukumu yake, anayekataa kutoa zaka, je, anabaki katika Uislamu na hatua gani atachukuliwa? Watu wenye kukataa kutoa zaka na aina mbili. Wa kwanza bakhili, yeye choyo mgumu, anaona kutoa zakat kuwapa mafukara na kuwasaidia wabadilike maisha yao, waweze yani kubadilika kwa kuwapa zile zaka, hatoi zaka. Aina ya kwanza hatoi kabisa. Aina ya pili, anatoa zaka lakini hatoi kama inavyotakikana. Ana zaka za 50,000 anampa yule 2, 3, 100, anapigisha laini kwisha. Au anawapikia wote chakula mara moja, anasema mimi nishatoa zaka. Umetoa zaka lakini sivyo, umetoa zaka lakini sivyo. Sasa aina wawili hawa, wao ni wabakhili wote hawa, wote wawili ni wabakhili. Hukumu yao wao bado ni Waislamu, maadam hawajapinga kuwa zaka si wajibu. Zaka ni wajibu, wamekubali, lakini hawatoi zile zaka kama inavyotakikana, au hawatoi kabisa, amezuia. Ni akbarul kabair. Huyo ambaye anakataa kutoa zaka kabisa anafanya dhambi kubwa, wa athimun, na ana dhambi vile vile, kwa kuwa yeye amefanya akbarul kabair, vile vile ana dhambi vile Allah subhanahu wa ta'ala, na yawm al-qiyama ataingizwa katika moto wa jahannam. Lakini juu ya ubakhili wake, innahu la yakhruju min al-milla, hajatoka katika Uislamu, hajatoka katika Uislamu, lakini ni bakhili, ataingia motoni kwa sababu ya ubakhili wake wa kuacha kutoa zaka. Ama mtu wa pili ni yule ambaye yeye anaswali, anafunga, lakini hatoi zaka, na sababu ya kutotoa zaka anasema si lazima, anasema si lazima. Kuna baadhi ya madhehebu hapa ambao wanajiita Waislamu, lakini zaka wao si wajibu. Yako madhehebu ya Kiislamu katika dini yetu.
Wanajiita Waislamu, wanaitwa katika mahafili ya Kiislamu, lakini wanaitwa viongozi wa Kiislamu, lakini moja katika nguzo zao hakuna zaka. Anatoa 8% kila katika mapato yake, tena peana msikitini basi. Lakini haji si wajib wala zaka si wajib. Na yote hata ikiwa ni Ahlus-Sunna wal Jamaa atasema kutoa au sababu yake yeye kutotoa zakat kwa sababu ana itikadi kwa zaka si wajib, yeye ni murtadi kafir. Na haya yalitokea baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya makabail na baadhi ya Waarabu walikataa kutoa zaka. Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akasimama msimamo na masahaba wakaunga mkono, ikawa ni msimamo wa ijma'u sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim kutetea sheria dini ya Kiislam kwa yoyote ambaye atapinga moja katika arkanu Islam, basi yeye baada ya kusimamiwa hujja, ikiwa hatatubia, yuktalu, atauliwa ilhali ni murtad. Hii ndio hukumu mbili: uqubatu zakat, uqubatu mani zakat, adhabu ya wenye kukataa kutoa zakat, adhabu ya wenye kukataa kutoa zakat, wayamnauna almaun. Adhabu za wenye kukataa kutoa zakat ni tatu. Adhabu za watu wanaokukataa kutoa zakat kwa ubakhili au jahdan, kwa kupinga, ni tatu. Al-awwal, ya kwanza, al-qadariyya al-kauniyya. Adhabu ya kwanza, adhabu ya kilimwengu ya qadari Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale watu wenye kukataa kutoa zakati. Wa hiya, na hiyo iqab, man'u al-matar wasinin, ni kuadhibiwa kwa kunyimwa mvua na njaa. Mvua na njaa. Na hapa kuna masuala mengi. Huenda mtu akasafiri katika vijiji na baadhi, kaona mtu taabani alhal, anaishi maisha duni sana, lakini kulingamana na sheria yeye ni tajiri, anawajibika kutoa zaka. Ana ngamia waliopitia kiwango cha zaka, ana mbuzi waliopita kiwango cha zaka, ana ng'ombe wenye kupita kiwango cha zaka, ana dhahabu ameziweka nyumbani kwake, bibi yake ana dhahabu zimepita kiwango cha zakati, lakini hatoi zaka, imma takabburan wa imma jahlan. Sasa adhabu moja miongoni mwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao hawatoi zakat, ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anazuia njia, anazuia mvua, mimea ile inakufa. Watu wanalima na mashamba makubwa makubwa, lakini hawatolei zaka za makulima yao baada ya kuvuna mahindi, mchele, hakuna zaka, wala msikii mtu akiuliza, na ilhali ana maeka makubwa makubwa, mwingine ana ngamia wengi na mbuzi na dhahabu. Sasa adhabu ya kwanza ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anazuia mvua. والرسول صلى الله عليه وسلم الدليل قوله النبي صلى الله عليه وسلم وما منع قوم زكاة إلا ابتلاهم بالسنين. Na watu hawatakataa na kuzuia kutoa zaka illa Allah subhanahu wa ta'ala anawapa mtihani bisinina. Nini maana sinin? As-sinin maanahu al-ju', njaa. Sini ka sini Yusuf, njaa kama iliyotokea wakati wa Yusuf. Wa fi riwaya illa hubisa anhum al-matar. Iqabu al-awwal. Adhabu ya pili ya wenye kukataa kutoa zaka kisheria, Yukhadhu minhum, inachukuliwa zaka kutoka kwa wao, qaharan, kwa nguvu. Nani atakayefanya hivyo? Alhakim, alimam, alkhalifa. Ikiwa hakuna, basi iqabu alawwal itasimama. Lakini ikiwa ni katika daula islamia, daula ya Kiislamu, tahkum bikitabillahi wa shari'ati llahi wa sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye ni mas'ul, al-imam, al-khalifa, basi yule atasimama kuwahesabu wale matajiri wote ambao hawatoi zaka, wafuatiliwe, wahesabiwe mali yao, kisha yachukuliwe mali yao kulingamana na kiwango kilichowekwa na sheria, kisha baada yake imamu atatasarraf mali yake. Dalili qawluhu sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Anasema nimeamrishwa uqatila an-nasa, kupambana kwa nguvu kivita na kwa njia yote na watu mpaka waseme la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Yani hawa ni mushrikun. Fa idha qaluha au fa idha qaluha, watu wakisema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, hao ni waislamu. Baada yake inabaki nini? Al-af'alu, vitendo. Hal yusalluna au ma yusalluna, hal yasumuna au ma yasumuna, hal yuadduna zakata au ma yuadduna zakata. Sasa imepatikana kwa wanaswali, wanafunga, lakini hawatoi zaka. Qala, anasema sallallahu alaihi wasallam, fa idha fa'aluha au qaluha asamu minni dima'ahum, watakuwa wamehifadhika na mimi damu yao, wa amwalahum, na mali yao. Yale mali ambayo hayatolei zaka, mtu akisema la ilaha illa Allah kisha ikiwa hatatolea zaka, anasema sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hutafanya hivyo basi hutahifadhika mali yako. Ikiwa mali haitahifadhika, maana yake mali yale yatachukuliwa, kisha baada yake yatolewe zaka. Qala sallallahu alaihi wasallam, illa bihaqqiha, illa kwa yale haki ya mali. Ile haki ya mali ni zakat, imamu atachukua, baada yake atotolea zaka. Wa hisabuhum ala Allah. As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, takriban Waarabu wengi walirtadi, wengi sana, isipokuwa miji mitatu, Makka wal Madina wa Bahrain. Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akatayarisha jeshi baada ya kushauriana na masahaba, kila mmoja akatoa rai yake. Jeshi imara ina Khalid bin Walid, Ikrima na nani na nani na nani. Katika miongoni mwa maneno aliyosema baada ya kuulizwa, itakuwaje tuwapige vita watu ambao wamesema la ilaha illa Allah, wamekataa kutoa zaka? Qala, akasema wallahi law mana'uni iqalan, na apa kwa Allah, lau wangelinikataza mimi kamba wanapofungia ng'ombe wao na ngamia wao, kanu yuaddunaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamba ile walikuwa wakiitoa wakimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo wamekataa, laqataltuhum, nitawapiga vita. Hii ni uquba thania. Uquba thalitha ya mani zakat fi al-akhirah. الأول قدرية الكونية، mvua, njaa. Ya pili الإمام يقاتلهم مانع الزكاة كالمرتدين والكفار إذا كانوا جاحدين، ikiwa tapiga. ثانية ثالثة الآخرة، يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون، لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. يوم القيامة النار جهنم.
Wa na'udhu billahi min nar jahannam. Kila mani zakat baada ya kuondoka hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, wabashirie adhabu kali. Maana zakat. Wa fi alhadithi anasema sallallahu alaihi wasallam, yawm alqiyama Allah subhanahu wa ta'ala atatengeneza yale mali yanayostahili kutolewa zakat yafanywe mfano wa nyoka kwa jina la Shujaa al-Aqra, yutawiquhu, atamzunguka yule ambaye amekataa kutoa mali hapa duniani. Hiyo ikiwa ni adhabu ya tatu. Kauli ya pili, waraita an-nasa wayamnauna al-ma'un. Kauli ya kwanza ni zakat. Kauli ya pili min al-ma'un. Nini maana al-ma'un? Tumesema mwanzo wa darsa al-ma'un bi maana zakat, tumeelezea. Kauli ya pili maana al-ma'un ni al-mata'u, vitu kwa kawaida. Inaanza na shoka, pini, sindano, bakuli, kikombe, sahani, al-ma'un. Pengine mtu ana gari yake anataka jumper starter, al-ma'un. Vitu vidogo vidogo. Na sababu ya haya ni msimamo wa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kama alivyoelezea al-Imam Suyuti katika Ad-Durr al-Manthur kuwa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam walikuwa wana mashamba Madina. Shamba anahitaji jembe la kulima, anahitaji panga. Wanawake Madina walikuwa waenda kwa jirani, wanaomba chumvi, wanaomba kikombe, wanaomba moto. Wanafiki walikataa kuwapa ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wakiomba chumvi anakataa, wakiomba kibiriti wanakataa, wakiomba yani jambo dogo dogo tu, kisu wanakataa, kikombe wanakataa. Pengine mwanamke wa sahabia amepata wageni, anaomba sufuria. Wale wanafiki walikuwa wakiwakataza wake zao kuwasaidia wanawake kisahaba. Allah subhanahu wa ta'ala kulingamana na Abdullah bin Mas'ud akateremsha hii aya, wayamnauna al-ma'un. Yule ambaye anaifahamu neno al-ma'un kuwa ni vitu vidogo, vitu hivi vidogo anaweza na silawama kuomba tajiri wala maskini. Mtu akakuomba kalamu, saidie kalamu niandike, katoa kalamu kaandika, ukarusha mwenyewe. Mtu akusaidia yani, nionyeshe njia mahali fulani, nisaidie kitu fulani kidogo tu, tajiri au maskini halaumiwi. Lakini mwenye kukataza vitu vidogo, wayamnauna almaun. Miongoni mwa almaun almilhu. Anasema sallallahu alaihi wasallam, vitu vitatu, fi riwayatin vinne, vitu vitatu Waislamu hafai kukatazana, ni katika almaun. Alawwal almilhu, chumvi. Fai kumkataza mwenzako chumvi. Inaingia kinyume chake sukari. Mtoto wa jirani siku umekuja kugongea na maziwa tumemchemshia mtoto, lakini tumepungukiwa na sukari, na ilhali sukari unayo, basi usikataze. Ukikataza wayamnauna almaun. Na chumvi. Tatu, annar, moto. Mwenzako amekuja kuomba kibiriti. Hapa tutaka kusema kitu kimoja, wasifahamu wavutaji sigara, wasifahamu wavutaji sigara kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu watu waazimiane moto wa sigara. Anakwambia nare. La, nare sio katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Tumeelewana vizuri. Jambo la tatu, baada ya sukari na chumvi na moto, la tatu ni Almilhu wan-nar. La tatu al-ushbu, nyasi, kama vile tunavyoona leo katika sehemu kadha wa kadha watu wanapigana kwa sababu ya nyasi na maji. Huyu anamkataza wenzake wasilishe wanyama wao katika sehemu yenye nyasi, wanatarajia nini? Ng'ombe wao wanone, wale wafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema annasu mushtarikuna, watu wanashirikiana katika chumvi na maji na moto na manyasi. Wayamnauna almaun. Leo tumefikia hapa katika kutafsiri na kumalizia Suratul Maun. Inshallah wiki ijayo tutaanza biidhnillahi taala Suratu Quraish, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.